Habari gani mwana michezo, popote pale ulipo nchini Tanzania, nimeamua kuletea update hii. Ni muhimu sana kwa upande wako wewe mwanafamilia wa HNT Media, lazima uijue na ujue nini kinaendelea kunako klabu ya wananchi Young Africans, ambapo leo wanashuka dimbani kuwavaa MC Alger katika mechi ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa upande wa klabu ya Young Africans, ilikuwa imesubiriwa kwa hamu sana na mechi ya maamuzi, nani atakwenda kuungana na Al Hilal Omdurman katika kuhakikisha wanatinga hatua ya robo fainali kati ya MC Alger ambao wanataka sare tu katika mchezo wa leo na Young Africans ambao wanahitaji ushindi katika mechi ya leo. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu sana, na mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans. Bana, kuna kwa klabu ya Young Africans tayari wameshaahidiwa mabilioni ya fedha endapo tu wataifunga MC Alger na watatinga katika hatua ya robo fainali. Kumbuka kwamba kama Young Africans watatinga robo fainali ya klabu bingwa bara Afrika itakuwa ni mara mbili mfululizo. Ikumbukwe katika msimu uliokwisha kutamatika Young Africans walifuzu katika hatua ya robo fainali, ambapo pia katika robo fainali walicheza na Mamelodi Sundowns ambapo Young Africans walitolewa kwa penalty. Mechi kwa Mkapa ilitamatika dume, sare ya bila kufungana, lakini pia hata South Africa mechi ikatamatika bila kufungana. Wa Young Africans wakatolewa kwa mikwaju ya penalty, mikwaju ya penalty ambayo ilikosa lango ni mkwaju wa Dickson Job captain na penalty ya Ibrahim Hamadi Bacca. Hizo penalty ndo ambazo zilikosa lango na kuwafanya Young Africans wakatupwa nje katika mashindano hayo ya CAF, ambapo Young Africans waliishia katika hatua ya robo fainali. Msimu huu bwana, Young Africans wanataka kufika mbali sana, kama jinsi ambavyo wamejiwekea malengo yao kwamba kama wanatolewa nje ya mashindano ni bora wakafika katika hatua ya nusu fainali. Je, ndoto zao leo zitakamilika katika kutinga hatua ya robo fainali mara mbili mfululizo? Basi Young Africans wameahidiwa fedha nyingi ili kuhakikisha kwamba wanapata motivation katika kuhakikisha wanaingia na morali katika mechi hii ambayo ni mechi dume kwelikweli na ni mechi ya fainali kwa upande wa klabu ya Young Africans. Ili watinge hatua ya robo fainali lazima wapate ushindi katika mechi hii. Ikumbuke kwamba Young Africans wataingia katika mechi hii wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kupata ushindi ugenini, ambapo walimdungua Al Hilal Omdurman bao moja, bao likifungwa na Stephane Aziz Ki na likiwa bao bora la wiki. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana na nikasema nikuletee ili uweze kujua nini kinaendelea, mwanafamilia wa HNT Media. GSM aweka mzigo huko endapo tu watamdungua Mwarabu kwa Mkapa. Msemaji wa klabu ya Young Africans, tunazungumzia Ali Shabani Kamwe, amesema kuwa kuelekea mchezo dhidi ya MC Alger GSM, bosi ameweka mabilioni mara mbili ya yale mabilioni aliyoweka katika mechi ya TP Mazembe. Ikumbuke kwamba GSM katika mechi ile ambayo wamecheza Young Africans wakiwakaribisha TP Mazembe, mechi ambayo ilitamatika kwa mabao matatu wakiyapata Young Africans bao 3-1. GSM aliweka milioni 200 kila bao kulinunua. Hasa leo GSM ameweka mara mbili ya ile ambayo aliweka katika mechi ya TP Mazembe. Unaambiwa kwamba kila bao linanunuliwa kwa milioni 400. Ikumbuke kwamba hii ahadi pia TP Mazembe alikuwa wamepewa na bosi wao endapo kama wangeshinda mechi hii, basi ahadi imerudi kwa upande wa Young Africans. Endapo watashinda mechi hii, basi kila bao litanunuliwa kwa fedha za Kitanzania milioni 400. Ikumbuke kwamba pia kunako bao la mama, endapo tu kama Young Africans watapata ushindi katika mechi hii, basi bao la mama nalo bado liko pale pale. Kwa ni jinsi gani Young Africans watajikusanyia kitita kama endapo watashinda.
mechi hii. Taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya Young Africans na kupitia katika chanzo changu cha habari cha kuaminika kabisa, bosi wa Young Africans ameweka kitita mezani ambacho kinawataka tu Young Africans waibuke na ushindi kama jinsi ambavyo aliahidi bana. Kunako klabu ya Young Africans yaliyojiri makubwa ni hayo, nikasema nikupitishe mwanafamilia wa HNT Media, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kikosi ambacho kitashuka dimbani leo katika kuwavaa Waarabu hawa wa Algeria ambao wamekuja kuitetea sare yao tu ili wafuzu katika hatua ya robo fainali, lakini Young Africans wanasema hapana, lazima kwa Mkapa asitoke mtu, wapate ushindi ili wao watinge katika hatua ya robo fainali. Gumzo kikosi cha Young Africans ambacho kitashuka dimbani leo kuwavaa wamba hawa bana katika milingoti mitatu kunako DRDG amebaki kuaminiwa licha ya kwamba amekuwa na shida nyingi ambazo amekuwa akizipata ndani ya uwanja kama kuumia, injuries za hapa na pale, lakini katika milingoti mitatu bado kazidi kuwepo. Namba 2 akiwepo Kibwana Shomari, namba 3 akiwepo Chadrack Boka Shadrack, lakini namba 4 akiwepo Hamad Ibrahim Bacca, lakini namba 5 akiwepo Dickson Job, namba 6 akiwepo Mudathir Yahya Abbas, namba 7 akiwepo Jonathan Ikangalombo. Unajua katika kwa taarifa tulizozipata kwamba mchezaji huyu hatatakiwa kucheza katika mechi hii, lakini tukiangalia katika kikosi hapa tayari kashapachikwa. Ni kiasi gani kwamba kocha Ramovic ameamua kuwatisha na ameamua kuwatoa mchezoni wapinzani wake kwa kuhakikisha kwamba anapachika mchezaji ambaye hatakuwepo katika matumizi ya mechi hii. Lakini tuachane na hayo, hiyo ni mipango ya kocha Salamovic. Namba 8 akiwepo Khalid Aucho, namba 9 Stephane Aziz Ki, namba 10 akiwepo Dube na 11 akimaliza Clement Mzize. Basi hiki hapa ndo kikosi ambacho kilichojumuisha mfumo wa 442 kikiwa tambulisho wachezaji ambao leo watawavaa MC Alger katika mchezo wao wa duru la mwisho kabisa kuhakikisha kwamba ni nani atafuzu katika hatua ya robo fainali. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa na vinasubiriwa kwa upande wa klabu ya Young Africans ili kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu hiyo. Basi nami nikasema nikupitishe katika kikosi hiko ambacho leo kitashuka dimbani kuwavaa wamba hao kutoka Algeria. Ikumbuke kwamba wachezaji wa MC Alger wamekuja kwa mafungu mafungu tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa imetajwa, lakini ni muhimu kwamba leo watimie katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuzisaka hatua ambazo wameshakwisha kuzibakiza. Wao wanahitaji sare, Young Africans wanahitaji ushindi. Bana, tukutane mara baada ya kutamatika kwa game hii katika uchambuzi na highlight za mchezo wote utazipata hapa hapa katika TV yako ya HNT Media ambayo inakuletea update zote za kila siku kuhusiana na content za michezo utazipata hapa hapa. Usihangaike kwenda kwingine kote, baki nasi. Bye bye.